Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana Mtanzania mwenzangu, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utakubaliana nami wazi kwamba miongoni mwa viongozi wa kiserikali katika ngazi ya uwaziri wanaozungumziwa sana ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola. Kangi Lugola amekuwa akijipatia umaarufu siku hadi siku kulingana na maagizo ambayo amekuwa akiyatoa katika ziara zake mbalimbali anazozifanya na hata anapozungumza na vyombo vya habari. Na waziri huyu alijipatia umaarufu baada ya kutumbuliwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba, naye akapewa nafasi hiyo. Tangu amepewa nafasi hiyo amekuwa ni waziri ambaye anafanya ziara katika maeneo mbalimbali yanayohusu sehemu yake ya kazi. Na moja kati ya maagizo ambayo ameyatoa katika siku za karibuni ni lile agizo alilolitoa kwamba sasa hivi bwana, dhamana ya polisi inatakiwa itolewe siku 7 za wiki. Mwanzoni utakumbuka vizuri mtu alipokuwa anakamatwa Ijumaa kulingana na kosa mbalimbali, ilikuwa inamlazimu kuwako polisi hiyo Ijumaa, Jumamosi na hata Jumapili, kwa sababu polisi walikuwa hawatoi dhamana. Lakini pia polisi walikuwa na tabia moja ambayo ili utoke pale lazima utoe fedha, wakidai kwamba ni kiasi cha tozo ya dhamana. Sasa waziri huyu alipinga hilo na kupiga marufuku vikali hivi majuzi. Baada ya kufanya hivyo, swala hili ni wazi limeonekana kumgusa mbunge kupitia chama cha ACT Wazalendo, anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Huyu ni mbunge machachari ambaye amekuwa akikosoa serikali kwa mambo kadha wa kadha, lakini amekuwa akipongeza serikali kwa mambo kadha wa kadha pale ambapo anaona inafaa kupongezwa. Safari hii Zitto Zuberi Kabwe amekimbilia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kutweet kwamba Kangi Lugola aliyezungumza akiwa Uvinza Kigoma ndiye Kangi wa ukweli, afisa polisi aliyejiuzulu kazi kwa kulazimishwa kuachia majambazi aliyekamatwa, mbunge aliyekuwa akitaka reform ya polisi, huyu ndiye Kangi halisi, aendelee kuwa Kangi halisi, dhamana kwa raia ni siku 7, akiwa anamaanisha 7 days. Ushanaelewa? Hiyo ni Twitter ambayo inaonyesha wazi Zitto Zuberi Kabwe ameshindwa kuvumilia na kuamua kumpongeza waziri huyu wa Magufuli. Mbali na Zitto Zuberi Kabwe, pia rais wa chama cha wanasheria nchini TLS anaitwa Fatma Karume, huyu naye alimpongeza waziri huyu wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola kwa agizo alilolitoa kwa jeshi la polisi kutoa dhamana kwa watuhumiwa siku zote 7 za wiki kwa masaa 24, ambapo alisema swala la polisi kutoa dhamana Jumamosi na Jumapili ni wajibu wao kama wafanyakazi, siku hizo wanalipwa. Karume aliongeza kwamba polisi wana wajibu wa kuwapa dhamana na iwapo watalazimika kuendelea kumshikilia mtuhumiwa wanatakiwa kuongeza masaa 8, na iwapo itahitajika zaidi ni lazima wapate kibali cha mahakama. Polisi sio maabusu, maabusu ni jela, na huwa pale mahakama imeamua kuwa wewe hustahili kupata dhamana. Polisi hakuna maabusu, polisi hawana haki ya kumweka sero kwa zaidi ya saa 24, alisema Karume huyo. Karume alisisitiza inawezekana huyo mtu ana watoto, anafanya kazi na anatakiwa kazini. Iwapo utamshikilia mtu na umemnyima haki ya dhamana, atakaa bila kwenda kazini, labda ikamwathiri kufukuzwa kazi, ni uminywaji haki yake. Sasa ikumbukwe Septemba 30 waziri wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola alitoa agizo kwa jeshi la polisi nchini kuhakikisha dhamana kwa watuhumiwa inatolewa ndani ya saa 24 katika siku zote 7 za wiki, tofauti na zamani ambapo inatoka mwishoni mwa Ijumaa jioni na baada ya hapo Jumapili, Jumamosi. Ndugu yangu, ungetakiwa usote rumande kama ni wewe ama ni ndugu yako. Lugola alitoa agizo hilo wakati akiongea na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kijiji cha Banzansa wilayani Uvinza pale mkoani Kigoma, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi mkoani humo. Sasa agizo hili ndilo ambalo pia amepongezwa na Zitto Kabwe na amepongezwa na rais huyu wa TLS anaitwa Fatma Karume. Basi nasi wacha tumpongeze kwa sababu ni jambo zuri. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niachie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.